Leo vijana tunakuwa na pupa ya maisha, vijana hatutaki kusoma, vijana wa Kiislamu hatutaki kusoma, vijana wa Kiislamu hatutaki kutumika. Unataka utafute leo, baada ya mwaka upate, unataka utafute leo, baada ya miaka 2 upate. Mbona fulani amepata, mbona yule amefanikiwa, mimi tu, mimi mbona bado? Hapana, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo unayoyafanya. Kuwa na tawakkul, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, fanya sababu. Mtume anatuambia khudhu ma halala, chukueni yale ambayo ni ya halali, yale ambayo mnakutana nayo katika halali, wadau ma haruma, na muachane na yale ambayo yaliyoharamishwa, yale ambayo ni haramu muweze kuachana nayo. Huyo ndio ucha Mungu, huyo ndio ucha Mungu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndio ucha Mungu. Tuzitazame riziki zetu ambazo tunazichukua usiku na mchana, vijana kwa wazee, hili halibagui wala halichagui, vijana kwa wazee. Huu ni ujumbe katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huu ni ujumbe ambao tunauelekeza kwa Waislamu wa Burundi, kwa sababu ni jambo ambalo tunaliona, ni jambo ambalo linadhihirika, linafanyika wazi wazi. Mpaka leo watu wanakuwa hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, wanayadhihirisha haya, wanayaweka wazi, hakuna tena ile hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana leo tunaomba usiku na mchana. Unakuja hapa unasali sala tano, unasimama usiku, unapandisha mikono juu, unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hujibiwi, na wala hujibiwi katika dua yako.